Watahiniwa 10 kutoka shule ya upili ya wavulana ya Anestar mjini Nakuru wanafanya mtihani wao chini ya ulinzi wa maafisa wa usalama baada ya vijana 10 kukamatwa na maafisa wa usalama wakiwa katika bweni la shule jirani ya wasichana hapo jana. Maafisa wa kitengo cha DCI wako shuleni humo uchunguzi ukiendelea kuhusu tukio la jana. Maryanne Nyambura yuko katika shule hiyo na anaungana nasi moja kwa moja atueleze hali ikoje kwa hivi sasa. Kuna utulivu na wanafunzi wenyewe wanaonyeshaje kwamba wameghadhabika ama wako sawa kuendelea na mtihani wao?
Naam, Rashid, hakika ni kwamba tuko katika shule ya wavulana, shule ya upili ya Anestar Bahati iliyoko katika kaunti ndogo ya Bahati, ambapo hapo jana tuliona kwamba tunaarifiwa kwamba maafisa wa DCI ambao ndio wanatuarifu kwamba hapo jana kulitokea tukio ambalo hawakuweza kuelewa ni nia gani ambao wanafunzi 10 walielekea kwenye shule ya upili ya wasichana ya Anestar Precious iliyoko mita chache tu kutoka shule hii na kuweza kuingia kwenye bweni la shule hiyo, ambapo wasichana waliweza kujaribu tu kupiga nduru na kuweza kuuliza maafisa usalama kuingilia kati, ambapo ni swala tu ambalo bado haijabainika ni jambo gani ambalo liliarifu swala hili zima kuweza kutokea hapa, ila kile ambacho tunaarifiwa ni kwamba kutoka kwa maafisa wa DCI ni kwamba vijana 10 waliweza kukamatwa hapo jana usiku, ambapo waliweza walisalia katika kituo cha polisi hapo jana, na hilo asubuhi wakaweza kuruhusiwa kuja hapa kufanya mtihani wao wa kitaifa wa kidato cha 4. Kumbuka kwamba katika ni swala tu ambalo tu limeweza kutokea ambapo wanafunzi ama watahiniwa wanaweza kufanya mtihani wao wa kidato cha 4. Kwa hivyo tu ni swala tu ambalo tunazidi tu kufuatilia kujua kile ambacho kilitokea hapo jana, na vile vile tunasubiri kuona maafisa wa usalama ambao kwa sasa wako hapa ndani, wamesalia hapa kwa muda tangu leo asubuhi, ambapo walifahamu kuhusu tukio hili baada ya 10 hao watahiniwa hao 10 kuweza kukamatwa, na tunaarifiwa kwamba wanajaribu kufanya uchunguzi zaidi kubaini kiini cha tukio hili ambalo lilitendeka hapo jana na kuweza kubaini ni jambo gani ambalo liliweza kuarifu swala hili. Kumbuka kwamba kuna masuala ambayo wengi wanajiuliza, wengi ambao tumeweza kuzungumza nao hapa wanaweza kuuliza iwapo ni nia gani ambao wanafunzi hao waliweza kutoka shuleni jana usiku na kuweza kuelekea katika shule hii ya wasichana na kuweza kuingia kwenye bweni la shule la wasichana la Anestar katika Anestar Precious. Kwa hivyo tu tumeweza tu kuzungumza na baadhi ya maafisa wa DCI ambao wanatueleza kwamba hapo awali walikuwa wanajiuliza maswali mengi kuhusu swala hili zima, ambapo mkutano ukaandaliwa ili kuweza kuwajuza zaidi kuhusu swala hili, na vile vile pia wakiweza kujiuliza kama wataweza kufikisha watahiniwa wao 10 katika mahakama au waendelee tu na mtihani wao wa kidato cha 4. Ila kwa sasa tumearifiwa kwamba wako kwenye wanaendelea na mtihani wao, ambapo chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa usalama, ambapo tunaarifiwa kwamba huenda tu tutaweza kupata taarifa kamili kutoka kwa maafisa ama wale ambao wanasimamia swala hili la elimu katika kaunti hii ndogo ya Bahati, waweze kutueleza zaidi kuhusu mikakati ambayo yamewekwa. Kumbuka haijabainika kwa kama ni swala tu la ukosefu wa nidhamu au ni swala gani ambalo liliweza kuchangia pakubwa wanafunzi hao kuweza kuondoka hapa kuelekea katika shule hiyo ya Anestar ya wasichana ya Anestar Precious iliyoko mita chache kutoka shule hii, ambapo tunaarifiwa kwamba maafisa wa usalama kutoka kituo cha polisi cha Githiogo waliweza kufika hapo hapo jana na kuweza kujaribu kuwatawanya kutumia kwa kufyatua risasi hewani, ambapo baadhi ya wakazi wa eneo hili wanasema kuwa walisikia kwamba hapo jana usiku waliweza kusikia risasi zikifyatuliwa na hawakuelewa swala lilikuwa lipi. Kwa hivyo tu tutazidi tu kusubiri kujua kile ambacho kitatokea. Kumbuka kwamba maafisa wa DCI wako hapa, tutasubiri kuona kile ambacho wataweza kusema pamoja na maafisa ama wale wako kwenye kitengo cha elimu waweze kutueleza zaidi kuhusu swala hili ambalo bila shaka ni swala ambalo limeweza kuzua hisia mseto, ambapo watu wengi wanajiuliza maswali mengi kuhusu swala hili na vile vile pia tuweze kujua kupata taarifa kamili kutoka kwao.
Naam, lakini Maryanne, labda swali moja tu ambalo watu wengi wangependa kujua ni kwamba je, hali ya hawa wanafunzi wenyewe wa mabinti ikoje kwa sasa baada ya tukio hilo ambalo lilifanyika hapo jana? Hali yao ikoje? Walikuwa na utulivu kiasi cha kwamba wanaweza kuendelea na mtihani au vipi? Wamepata ushauri na sawa haraka haraka, imekuwaje?
Naam, Rashid, kile ambacho tumearifiwa ni kwamba wanafunzi wote waliweza kuruhusiwa kufanya mtihani kutoka shule ya upili ya wavulana pamoja na wale wasichana waendeleze tu na mtihani wao kama kawaida, ila hapo baadaye ndipo maafisa usalama pamoja na wale wa ushauri nasaha wataweza kuingilia kati, pengine waweze kuzungumza nao jambo moja mbili kuhusu swala ambalo lilitokea hapo jana. Alafu kisha maafisa wa kitengo cha DCI ambao wako hapo wakiendelea na uchunguzi pamoja na wale wa masuala ya elimu wakiweza pia kubaini ama kujaribu tu kutafuta mbinu ambazo wataweza kuzungumza na wale ambao walihusika kuhusu swala hili. Kwa hivyo bado hatujabaini haswa ni kipi ambacho kilichangia pakubwa, ila kwa sasa tunaarifiwa kwamba watahiniwa wote wanaendelea na mtihani wao na hali iko tulivu katika shule zote mbili, huku mtihani ukiendelea, alafu hapo baadaye kisha hapo baadaye ndipo wataweza kupata ushauri nasaha kuhusu swala ambalo lilitokea hapo jana.